Kule bungeni ambapo mswada wa jinsia umegonga mwamba kwa mara ya nne baada ya wabunge wa kutosha kukosa kufika bungeni ili kuupigia kura. Wabunge wa kike wanailaumu serikali kwa kutokuwa na ari ya kushinikiza mswada huo kuidhinishwa na haswa kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale kwa kutoa rai wabunge kuupigia kura. Wabunge hao sasa wanaapa kupinga mswada wowote utakaowasilishwa bungeni kwa madhumuni ya maandalizi ya kura ya maamuzi kuhusu katiba hadi pale swala hili litakapotiliwa maanani. Katiba ya sasa imeijukumu bunge kuweka sheria kuhakikisha kuwa uwakilishi wa jinsia bungeni hauzidi thuluthi mbili ya wabunge wa jinsia moja, lakini hadi sasa kuna upungufu wa wanawake 42 ili kuafikia hayo. Bunge la sasa lina wanawake 75.
So what I believe is today, as women, we know our position where we have been put and what people, I mean, what the government thinks we are, where they think we are. And
We could not feel the movement. We could not feel any effort from the government. And this, because this really is not the women issue. It's a gender issue. It's a national bill. Why would the government tell women one side of the story and then the real story is actually that don't pass the bill?
Women know their issues and they know how to sort their issues. Yes. It is high time that the country bring on board women.
The women members of parliament have done everything they would do to lobby and share with the male members the thoughts they have around the bill. And I'm saying today that we are losing this thing because of entrenched male chauvinism. Yes. In fact, I personally doubt the commitment of the entire leadership of parliament around this bill. I doubt the commitment of the national leadership over this bill.